Alafu tutakwenda Marko 10 mstari 46 hadi 52. Na tuombe. Baba Mungu mwenyezi wa mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, twaja mbele zako asubuhi ya leo kwa kicho na kwa heshima, tukiinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu chini, kwamba hatustahili kwa lolote ila neema ya Mungu imetushikilia. Sante Baba kwa kuwa watupenda hivi. Sio uwezo wetu kufika leo hii tukiwa hai, sio nguvu zetu kufika hapa chini ya banda hili, ni kipawa cha Mungu cha kutupea uzima bure, na una sababu na kusudi juu ya maisha yetu. Ndio maana umelinda maisha yetu haya kwa gharama kubwa ili tupate kukutanika na wewe. Baba, kutana na watoto wako hapa, wametoka karibu na mbali, wamekusanyana wako hapa. Naomba usimwache hata mmoja atoke kama alivyo, bali kila mtu apokee ile sehemu yake uliyomwandalia. Mungu mpenzi mwenye rehema, tunawaleta wapenzi wote mali hapa walokuja, ambao hawakujui zaidi watoke wanakujua, wanaomesha salimisha maisha yao kwa Kristo. Walio wagonjwa watoke wamepona, walio wadhaifu watoke wana nguvu, walio na huzuni watoke wamefurahi, walio vipofu watoke wanaona, walio vilema watoke wanarukaruka kama kurungu. Wewe ni Mungu, kila mmoja umpe kwa kadri ya neema yako na kwa kadri ya karama yako ya kimbinguni, ukarimu wako wa kimbinguni, uwahudumie wageni wako asubuhi ya leo. Ndiwe uliyetuambia wakutanikapo kwa kadri ya wawili watatu, wewe uliahidi kuwa katikati yao. Tunakualika Bwana Yesu Kristo, uje hapa uhudumie watoto wako. Mimi ni chombo tu katikati yao, na chombo kidhaifu pengine kuliko hata wao, lakini tu kula imeniangukia asubuhi ya leo niweze kusimama kwa zamu hii. Basi tumia chombo hiki upendavyo. Toa fahamu zangu ziweke pembeni, weka kile kitu wewe umeweka kwa moyo wangu, na ile inayoamini ni ufunuo wa Mungu, ili kwamba uwahudumie watoto wako. Nawe ndivyo ilivyokupendeza kuchagua mwanadamu kuwa chombo chako. Ungechagua upepo uhubiri injili, upepo ungehubiri. Ungechagua jua lihubiri, jua lingehubiri. Lakini tangu mwanzo ulichagua mwanadamu akuhubirie neno lako. Mwanadamu awe ni chombo chako cha kutumia. Mwanadamu awe ni wakala wako. Baba, umetuletea neno kwa kila njia. Umetuletea kwa njia ya nuru, umetuletea kwa njia ya mawe, umetuletea kwa njia ya upepo, umetuletea neno kwa njia mbalimbali. Lakini hizo ni matukio tu namna ya kutuletea toka mbinguni, alafu zinabebwa na mwanadamu kwenda kwa wanadamu. Mungu asante. Na kizazi hiki umetujia kwa njia ya kanda, kwa njia ya sauti, ili tusikie, tufanyike sauti hiyo, tuende kwa watu, kwa kuwa mwanadamu ndio wakala wako. Tusaidie Bwana. Nalikabidhi neno hili tunaenda kulisoma mikononi mwako, nami najikabidhi kwako, na kusanyiko lote nalikabidhi kwako, na wote watakaosikia kwa njia ya YouTube na wakabidhi kwako. Naomba utuhudumie kimbinguni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu na wabariki kwa wingi. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 31 hadi 43, maandiko yanasema hivi: Akawachukua wale tena shara, yani wanafunzi 12, akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeredi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa na maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Twende kitabu cha Marko, Marko 10, Marko 10 mstari wa 46 hadi 52. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana naongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi, wapenzi wa Bwana. Mungu nawabariki sana. Amen. Mwampenda, mko tayari kwa neno na wamegea mego kidogo kutoka kwenye mkutano kwa baraka tulizobarikiwa sana sana. Hata leo naamini utasema la, afadhali nilikuwepo kwenye mkutano huo. Maana utashiriki mkutano. Hivi mlivyo hapa mnashiriki huo mkutano, kwa sababu bado tuna upako wa ule mkutano, tuna uvuvio wa ule mkutano, tuna shuhuda za ule mkutano, kwa mambo bado yanaendelea vizuri. Na Mungu nawabariki sana. Mandhari yetu inaanza Yeriko. Hebu tuelekeze macho yetu kiroho Yeriko. Amen. Mandhari yetu inaanza Yeriko. Yeriko ulio mji Yeriko ulikuwa ndio mji ulio mdogo, ulio chini sana kule Palestina. Ndio uko bondeni sana kuliko miji mingine yote kule Palestina. Amina. Uko bondeni, kwenye bonde ya mto Yordani. Na Yerusalemu uko juu mlimani. Kijiografia imekaa hivyo. Mandhari yetu inafunguliwa upande wa lango la kaskazini la Yeriko. Yeriko ni mji ulikuwa ni miji ilikuwa inazungushiwa nini? Kuta. Amen. Lakini zile kuta utakumbuka siku za Joshua, ule ukuta ulifanya nini? Ulibomolewa. Lakini bado lango la kaskazini na milango mingine ibaki vile vile. Sasa lango la kaskazini ndiko tunaelekeza macho asubuhi ya leo, ambayo ndio lango la njia inapita kutoka hapo kwenda kupanda kuelekea Yerusalemu. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo mandhari yetu inafunguliwa upande wa lango la kaskazini mwa Yeriko juu kuelekea Yerusalemu katika mwaka wa 33 AD, mwezi wa Aprili, karibu na sikukuu ya Pasaka, ndio tukio hili lilitendeka. Hapana budi ilikuwa ni saa 2 asubuhi yenye baridi. Nabii ndiye anatuambia, unasema ujumbe gani? Ewe mwana wa Daudi unirehemu. Nabii amehubiri mwaka 61 mwezi wa pili tarehe 15 na nukuu aya 33. Kwa hiyo kwa hiyo alikuwa amekuja kituoni pake amechelewa. Huyu Bartimayo kipofu alikuwa amekuja kituoni kwake anapoombeaga sadaka au msaada, ni ombaomba.
Kumbuka huyu mtu ni ombaomba, maskini Bartimayo kipofu. Ndio somo kichwa changu, maskini Bartimayo kipofu. Ndiye alikuwa amechelewa kuja kituoni kwake. Hebu tuseme ni karibu na saa 2 asubuhi. Huyo nabii naye alipaswa kuwa pale yapata tena shara, ilikuwa awepo saa 12. Lakini asubuhi ya kuchelewa ni kwamba lakini sababu ya kuchelewa ni kwamba alikosa usingizi mwingi mno. Usiku kucha alikuwa akibiringika na kugaagaa wala asiweze kulala. Naye angenini, alikuwa akiota usiku kucha ya kwamba angeweza kuona tena. Ndicho kimfanya gage. Kila kipata ka usingizi kidogo anaota ameona. Akiamka anakuta bado hajaona. Kwa akawa na usingizi anaobiringika, usingizi ambao wa mangamngam. Kilala kidogo tu, naota ameona. Anakuja anakuta bado hajaona. Hilo jambo mpaka kuna kucha alikuwa bado hajapata usingizi vizuri. Kwa akalala sana mpaka ikamfanya kuchelewa kwenda kituoni kwake kuomba sadaka, kuomba msaada. Anasema lakini sababu ya kuchelewa ni kwamba alikosa usingizi mwingi mno. Usiku kucha alikuwa amebilingika na kugaagaa wala siweze kulala. Naye angenini, alikuwa akiota usiku kucha ya kwamba angeweza kuona tena. Aliota kwamba aliweza kuona, naye angeamka angerudi kulala. 35. Kwa hiyo wakati alipofika pale asubuhi hiyo alikuwa amechelewa, na wafanyabiashara wote walikuwa tayari wameshaingia mjini. Na nao huo mji mkuu wa biashara kama ulivyokuwa, lakini wote wote walikuwa wameingia, wakafika mapema sokoni kuuza bidhaa zao na kadhalika. Kwa hiyo labda ingembidi abaki bila siku hiyo. Kwa huyu Bartimayo kipofu angekosa, kwa sababu wale ambao wangempa msaada walishawahi, walishapita hapo alfajiri kabisa kwenda kuuza bidhaa zao, walishaondoka. Sasa amekuja kwa kuchelewa, anakuta njia ni shwari, hali si rafiki, tofauti na alivyokuwa amezoea mara nyingi. Tutaendelea kuona. Amen. Mungu nabariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Hakuwa hatapata sarafu yake ya siku hiyo ya kulia. Nami ninaweza tu kuwazia kama vile mara nyingi tumemwazia, amevaa joho lake la kale lililochakaa namna hiyo, na maskini mikono yake iliyokonda, na ndevu kote usoni mwake, na hizo za kijivu, na kipofu barabarani kidogo, akijaribu kufika mahali ambapo angeketi chini na kuomba. Kila mmoja alikuwa na mahali pao pa binafsi ambapo wangeombea. Hilo ni jambo la kuhuzunisha. Si kwamba tu Bartimayo alikuwa peke yake. Nitakuonyesha mbeleni. Huu mji ulikuwa ni waombaomba wengi, vilema wengi, wenye ukoma wengi. Ulikuwa ni mji wenye fujo nyingi. Maskini wote walikimbilia Jeriko, kwa sababu ndio ulikuwa mji ambao wafanyabiashara wanapita pale, kwa hiyo unaweza kupata chochote. Kwa hiyo ulikuwa ni mji wenye majambazi sana na wakabaji sana. Baba atatuelezea mbele, utaona. Ni mji wenye majambazi wengi, waporaji wengi, wezi wengi, shida. Ni mji wa vurugu, vurugu sana. Hata mtaona ndio ule mji ambapo jamaa alijeruhiwa na wanyang'anyi kutoka Yerusalemu. Ni mji uliokuwa umekumbwa na ghasia nyingi tangu zamani hizo za kale, tangu Joshua aulani ule mji na alani kuta zake, imekuwa usumbufu. Na Bwana anasema mpaka wa leo. Bwana anatujalie sana. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Mambo hayakuwa rahisi siku hiyo kwa Bartimayo. Nasi tunafundishwa kwamba alikuwa ameona, alikuwa ameoa, alikuwa na familia. Bartimayo, nabii ametuambia alikuwa ni mtu aliyeoa na alikuwa na familia, lakini alikuwa na wakati mgumu kupata riziki kwa sababu aliomba, aliishi kwa kuombaomba. Na kulikuwa na ombaomba wengi siku hizo. Bartimayo alikuwa na familia, mke na mtoto mmoja wa kike mwenye miaka 10. Familia hiyo ilimtegemea baba kwa kipato cha kuombaomba.
Sasa wale ambao wangempatia msaada walikuwa wameshapita tayari. Jua likaanza kupanda na joto likaongezeka. Bartimayo akajianika zaidi namna hiyo. Alikuwa amepata baridi kidogo asubuhi, angeegemea huo ukuta na ajivike vizuri nguo zake zilizochakaa, zilikuwa na bado sasa zilikuwa nyepesi. Naona joto ilipoongezeka, jua likaenda kupanda, yeye aliendelea kujishikilia na akiendelea kuweka kikombe chake mbele kwamba mtu fulani angepita aweze kumpa msaada. Mungu natujalie sana. Angeegemea kuta hadi joto, hadi jioni, akisubiri mtu fulani apite na aombe msaada, lakini ilionekana njia hiyo ilikuwa shwari siku hiyo. Kumbuka, wakati Mungu anafikia kukutendea jambo, hali za mambo huonekana zimeenda mrama, lakini wewe endelea kushikilia tu, wala usikate tamaa. Mungu yupo kazini wakati huo. Amen. Kwenye ujumbe wa ewe mwana wa Daudi unirehemu wa mwaka 61 mwezi wa pili tarehe 15 aya 41, tunaanza na huyu Bartimayo. Bartimayo alianza kuwazia vile mama yake alikuwa akimwambia wakati akiwa mtoto mdogo. Tunaambiwa Bartimayo akiwa mtoto mdogo alikuwa anaona, alizaliwa macho vizuri, alikuwa mtu mzuri kabisa, kijana mzuri, alicheza cheza kwenye hiyo milima. Haleluya! Hiyo milima inayozungukia huo mji wao, angecheza cheza, angeenda kwenye mawe, mto Yordani na kadhalika, na watoto wenzake, angechuma maua, angefanya chochote. Na baba amemwelezea vile ambavyo alikuwa na nani. Alikuwa anasema macho yake yalikuwa ya blue blue kama bahari, alikuwa mazuri sana. Na mama angemwita Bartimayo, kijana wangu njoo, na angeanza kumfundisha mambo ya Mungu na vile ambavyo Mungu wa Ibrahimu, Jehova, alivyokuwa anatenda maajabu zamani hizo. Na nabii akasema mama yake akamsimulia vile ambavyo Mungu angeweza kumfufua mtoto wa mama Mshunami, na yote hayo yalikuwa yanaingia ndani ya mtoto mdogo Bartimayo. Mama akamfundisha neno na matukio ya Mungu, akamfundisha mambo mengi ya Jehova. Na baadaye Bartimayo alikaja akapata shida mahali fulani na macho yakapofuka akiwa ni kijana. Ameoa akiwa kipofu, amezaa mtoto hajawahi kumuona, hata mke wake alikuwa hajawahi kumuona. Naona? Lakini wazia huyu binti aliyempenda kipofu. Ngewazia Mungu huwa anaweka mambo. Usimwone mtu kwa umbile alivyo nje, muone moyo wake alivyo. Huyu utamwona leo Bartimayo kipofu. Najua umesoma na kusoma, miaka imeshaenda mingi ya kutosha kwenye madhehebu na kwenye ujumbe. Tumesoma tu Bartimayo kipofu, tumehubiri kwa namna yote ile, lakini leo Mungu atakwambia leo Bartimayo, mpaka hapo kwenye kiti utamjua Bartimayo ni nani. Maskini Bartimayo kipofu. Amen. Kwenye ujumbe huu aya 41. Bartimayo sasa anawaza vile mama alivyokuwa anamwambia. Unajua Bartimayo, ulipozaliwa nilikuweka wakfu kwa Yehova. Siku zote nimeamini ya kwamba Yehova atakutumia wewe siku moja Bartimayo. Yeye atakutumia kwa utukufu wake. Bartimayo alikuwa ameambiwa na mama yake hivyo. 42. Kisha angewazia Bartimayo hapo yuko hapo kwenye jiwe amekalia, ameegemea ukuta, ndio hayo yanapita moyoni. Huku kwenye kikombe hakuna hata shilingi moja, hakuna hata sarafu moja. Walitumia hela za Kaisari, zile dinari. Kwa hiyo ilitakiwa mtu tu akuangushie hiyo, na anasema mtu mmoja angekupa ilikuwa inatosha kwa siku. Kwa huyo mtu hatoi tena kwa mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo naye wafanyabiashara wameshapita. Kwa hiyo sasa amekaa hapo. Na bana anasema alikuwa akisikia kishindo, sasa samahani, msaada, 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 msaada. Anaona mtu huyo anapita. Sasa leo kuna nini? Akikaa tu inarudia. Inarudia ndoto zake. Alivyoota anaona, alafu anakumbuka ile siku alizokuwa anaonaga akiwa kijana, vile mama yake alivyokuwa mzuri na vile alikuwa anaweza kumwangalia mama yake anapomfundisha na kadhalika. Ndio haya yanapita moyoni. Kisha angewazia, mimi huyu hapa nimeketi hapa kipofu, labda si zaidi ya maili moja kutoka mahali nilipochezea na nilipochezea na nikapaona. Basi Yehova angewezaje kunitumia mimi? Mimi ni kipofu, hakuna matumaini kwangu. Sasa mama alikuwa anasema Jehova atakutumia. Aliniweka wakfu na kwamba Jehova atakuja nitumie mimi mtumishi wa Bwana. Mbona nazeeka nakufa, Kipofu maskini anatumiaje Jehova? Lakini siku zote hatujui. Mwajua Mungu hufanya kazi katika njia ya ajabu kutenda maajabu yake. Kama tukikabidhi chochote kwa Mungu na kuamini, kama vile watoto wetu na chochote kile, hebu tuamini ya kwamba Mungu atajibu maombi hayo. Leo hii kabla sijaondoka kwenda huko, simu ikalia kila mara, nao mama pamoja na watoto wao na kusema sasa waombee. Kuna mama mmoja alikuwa anampigia nabii, waombee watoto wangu. Ndio nabii anasema, ninasema sasa wakabidhi tu kwa Mungu. Hivyo tu ndivyo unavyokupasa kufanya, wala usiweke mikono yako juu yake tena. Ukiwa na haja yoyote, ukiwa na shida yoyote, ikabidhi kwa Mungu. Na baada ya kuikabidhi kwa Mungu usishughulikie tena. Mungu anakufundisha jinsi ya kupokea haja zako. Mara nyingi tumefeli, tumesema tumemkabidhi Mungu huku tunaishughulikia. Na madam tunaishughulikia, tumeweka mikono yetu, Mungu ashughulikiage. Ndivyo ndivyo tunakosa mambo ya Mungu hivyo. Kwa sababu tuna shida nyingi na tuwa tunaombewa na huwa tunakabidhi kwa Mungu, lakini tunakabidhi huku bado tunachunga wenyewe. Tungekabidhi, ilitakiwa usishughulikie, acha ijishughulikie yeye. Na hapo ndipo tungefaulu. Sasa ukishikilia utapoteza. Ukipoteza kwa ajili yangu utaiona. Hayo ni maandiko. Yesu ndiye aliyesema. Kama utashikilia utapoteza, lakini ukipoteza mikononi mwangu utapata. Jaribu kulinda hali fulani wewe mwenyewe, utaenda mrama. Hicho kitu lazima kiharibike, maana unajitahidi wewe mwenyewe. Lakini mkabidhi yeye, alafu endelee na mambo mengine, hicho kitu utakipata. Yeye ni Mungu. Yeye ukishamkabidhi Mungu huwa anajali maneno na ahadi tunazomwambia. Kwa hiyo chunga sana unachosema mbele zake. Kama tu ambavyo vijana hawa walivyokuwa wanaahidiana, tumesikia kumbe huwa Mungu anatia muhuri maneno hayo. Chunga unachosema kuhusu Mungu. Mungu huwa anakishikilia. Hata Suleiman akasema chunga maneno na nadhiri unazoweka mbele za Mungu, maana havumiliani na mpumbavu. Maana hakukulazimisha utamke hivyo, ulitamka wewe mwenyewe kwamba utafanya hivyo mbele zake, alafu usiatimize. Mungu anakuita mpumbavu kwa sababu hutii maneno yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati tukimkabidhi Mungu shida zetu, mkabidhi ukimaanisha, na elewa unayemkabidhi ni nani. Ni yeye asiyezuiliwa na wakati, ni yeye asiyezuiliwa na changamoto, ni yeye anayeshinda mambo yote, ratiba yote iko mikononi mwake, ni yeye aliyekuumba, ni yeye aweze kusimamisha maumbile. Ukimpa yeye, hicho kitu kiko salama. Lakini tunampa bado hatumwamini. Sasa hivi kitapona kweli? Umemkabidhi tena, unapeleka kwa Kormanzira mtoto akafanyiwe dawa tena, na jana ulimpeleka kanisani, ndio maana hampati matokeo. Unarukaruka mara kuna mhubiri mwingine amekuja naombea, unapeleka, unaruka tena, kuna mwana mwingine. Mungu anaona sasa huyu, kwa hiyo anakabidhi wahubiri. Maana tunavyokwenda kwa wahubiri tunaenda kukabidhi kwa Mungu. Yule mhubiri ni mwakilishi tu wa Mungu. Kwa hiyo tukikabidhi kwani ukisajili line kwa jamaa wa Voda mwenye kakibanda hata akamtoshi, unatia mashaka, unaenda tena kwa kibanda kingine kipana. Si ukienda utasema mbona umeshasajili tayari. Kwa amini tu kwamba ukishaombewa tayari imetendeka. Shida yetu ndiyo hiyo. Sasa mama mwalimu bora kuliko wote ni mama aliyekuzaa. Sana na sana ni wa uzao wa Kiebrania. Mama Mwebrania huyu mama yake Bartimayo, yeye amemfundisha habari za Jehova, na ndio taifa la Mungu, taifa teule, wokovu atoka kwa Wayahudi. Kwa alikuwa amemfundisha mtoto wake vitu vizuri vinavyohusu Mungu. Na sasa mtoto hapa anaona mbona yale mama alisema hayaonekani kuwa sawa. Kasa nitamtumikia Mungu, mimi ni kipofu maskini nakufa hapa. Okay, wakati hali za mambo zikiwa hivyo, amen, sikiliza. Acha Mungu Amchukue. Kama umemkabidhi mtoto wako kwa Mungu, labda mtoto anasumbua. Leo tuna watoto ambao ni shida kuwaweka chini ya mamlaka yetu. Kwa nini tunaishi kizazi kibofu? Kizazi kilichochanganyikiwa na mitandao kabisa. Yale mambo ya maadili ya siri ya kiubinadamu yalishaanikwa kwenye mitandao. Yale mambo ungewafundisha watoto wao wanayajua kabla ya wewe hujayajua. Kwa hiyo ni waelewa, wanaweza kukwambia keti baba nikufundishe, keti mani, basi tu kwa vile hawezi kukwambia. Ila unapowafundisha sasa, yani mzee yuko nyuma huyu. Tunaishi kizazi hicho ambacho kina uelevu wa hali ya juu na kizazi hakina adabu kabisa. Nini? Ulimwengu uko kwenye viganja vya mikono yao. Hahitaji waende kwenye madanguro na vyumba vya zinaa. Zinaa yote na madanguro yako kwenye simu yake. Kwa anaweza kajifunika tu blanketi peke yake, humo yuko ndani anaangalia ulimwengu, na dunia imeshawatangazia kabisa bila kuwaficha. Tumekufungulia dunia uwe kile unachotaka kuwa. Tumekufungulia dunia uwe kile unachotaka uwe. Kama tu sigara wanavyosema. Sigara onyo, sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Afu wanatengeneza ili watozwe kodi. Na wala hawakosi kutengeneza, wanaenda kutengeneza ila tu wameandika kule nje, onyo, sigara ni hatari kwa afya yako, onyo. Kwa hiyo ndio hivyo, dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndio hivyo. Shetani ni kama kichwa cha mwenda wazimu akiendesha mambo yake. Ndimo tunamoishi ndani yake. Lakini tuna watoto tunawazaa na wanaishi kwenye dunia hiyo. Njia pekee ya kuwanusuru na hali hizi, wachukue watoto wako wakabidhi kwa Mungu, mtumishi aweke mikono juu yake awaombee, na hilo imeisha. Na usiwekele mikono yako tena, kwa maana kuchunga chunga na kulinda linda itakusumbua. Endelee useme, Mungu wewe ndio ulinipa, na kama wewe umenipa, wewe unajua umenipa kwenye wakati gani mbaya. Mbona ulimpa Yokebedi mtoto siku za watoto kuuawa? Lakini Yokebedi alijua jinsi ya kumlinda mtoto wake. Alimchukua Musa akamkabidhi kwako, akarudi nyumbani. Na leo tungefanya hivyo tungepata watoto wetu. Lakini badala yake tunataka tuwashughulikie. Yaani wewe mara unyang'anye simu uvunje laini, haisaidii. Haisaidii. Mara sio kuanzia leo hakuna kukana simu, haisaidii. Haisaidii. Asipotumia hiyo ukimnyang'anya yuko na za marafiki zake, mambo yanaendelea kwa sababu ni roho iko ndani. Yaani njia ya kumsaidia ni kuondoa ile roho ndani, na huna uwezo isipokuwa Mungu anaweza katoa. Kwa kunyang'anya simu, kuvunja laini haisaidii. Kuna jambo moja tu itasaidia, mkabidhi kwa Mungu, kisha usiendelee kushughulikia tena. Hata ukisikia amefanya hivi unasema mimi nilishakabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anajua hiyo kesi atamalizaje. Mimi naachana nayo. Hapo ndipo utampata mtoto wako. Bwana anatubariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Wala usiweke mikono yako juu yake tena. Acha Mungu amchukue. Kama utafanya jambo fulani juu yake, basi Mungu atasimama kando na kukuacha uendelee mpaka utakapomaliza. Kama bado ungali unaishughulikia, Mungu anakaa kando mpaka ufike mwisho. Lishughulikie mpaka likushinde. Lakini wakati unapolikabidhi kwa Mungu na kumwacha awe nalo, basi yeye atafanya hivyo. Wewe muamini tu, simama tu kando na usifanye kazi, bali amini. Hapo ndipo neema itakapohesabiwa kuwa haki, kuamini kwamba Mungu atatenda. Hebu turudi kwenye habari yetu. Hiyo nilikuwa nakupa tu namna nzuri ya kukabidhi shida zako. Unaumwa kansa, unaumwa sijui nini, ugonjwa ambao madaktari wameinua mikono hawezi kukushughulikia tena, wachawi wanakusumbua, sijui vitu gani vimefanyeje. Kabidhi kwa Mungu, afu ishi, usishughulikie tena.
Baki unamsifu Bwana na kumwambia wewe ni mkubwa, wewe unaweza, mwimbie nyimbo, hudhuria ibada, enda kumtumikia. Vitaanza kukatika kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Enda kushuhudia umepona, sema kansa imetoka, na kumbe usiku hujalala. Lakini shuhudia imetoka. Mungu wetu anaponya, yeye ni mponyaji. Ishi na waliopona, shuhudia umepona, tembea kama mtu aliyepona, baada ya muda umepona. Tunaferi kwa sababu hatupigii mazoezi ahadi za Mungu, hatupigii mazoezi, haleluya, miujiza ya Mungu. Pigia zoezi kabisa, shuhudia yale Mungu ametenda, kwamba alishatenda tayari. Kwa kupigwa kwake nilishapona, kwa kifo chake msalabani nilishaokoka, mimi ni wa Mungu. Nitashindaje? Sijui. Yeye alisema nikiri hivyo. Bado na changamoto ndio, lakini atanipigania yeye. Ndio maana nimemkubali awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndiye ataniokoa na majanga yote, yeye ndiye ataniepusha na madhara yote. Mimi sijipiganii tena. Ndio maana ya kuokoka, ni kujikabidhi kwake unayemwamini, anayeweza mambo. Manake mimi nimeferi na nimeona nikikazana ninaferi. Nimpe yeye asiyeferi, ambaye alishatembea dunia hii, akaona changamoto zilivyo, akaonja magonjwa tuliyoonja, akaenda na kwenye kifo tunachokufa, akaenda na kuzimu, alafu akafufuka, akashinda kaburi, kuzimu na mauti. Huyo ukimkabidhi maisha utatoboa. Mkabidhi asubuhi ya leo. Mara nyingi ulikabidhi huku unaendelea kuyachunga. Ndio maana unaona hujaokoka. Ndio maana unaona mambo ni magumu. Ndio maana mara unawaza mimi ni bibi harusi au mimi ni mwanamwali mjinga. Ni kwa sababu wewe ulikabidhi afu kanyang'anya tena. Afu unashughulikia, unaanza kukazana. Ngoja wiki hii nafunga na kuomba nijazwe. Utafunga na kuomba wala huoni matokeo yoyote. Kwa sababu hilo unafanya wewe. Siku ile ulikubali ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, siku hiyo hiyo ndipo ulipohesabiwa haki, ndipo ulipotakaswa, ndipo ulipojazwa, ndipo ulipokamilika. Siku ile ile, siku ulipoamini, sio kujifanya mwamini, siku ulipoamini ndio mambo yalitendeka. Ndipo katika kuamini na kudumu hivyo ukakua kupitia kuhesabiwa haki, ukakua kupitia utakaso, ukakua kupitia kujazwa, ukakua kupitia kuona maono, kutenda miujiza. Huo ni ukuaji. Leo watu wanatupa imani mbele nyuma, alafu anataka ajazwe. Sasa unajazwaje? Umetupa kitu chenye imani, cha kukuletea Roho Mtakatifu. Imani ndio kila kitu kwenye ufalme wa Mungu. Imani ndio namba moja. Ukilia ugaragare bila imani haitendeki. Wala Mungu hakuhurumii kwa kulia. Yeye ana jambo moja tu, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Ni imani yako itakuponya. Imani yako. Huna budi kuamini. Kuamini ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Huko ndiko kuamini. Una hakika na mambo yatarajiwayo. Na una uhakika alafu unasema unaamini. Watu hawana hakika ni bibi harusi, alafu wanasema tunanyakua. Sisi ukiongea na ndugu na dada dakika 5 tunagundua sio muamini. Wako wengi. Wengi sana. Unaongea nao na unasikia wala sio muamini. Anajiita tu muamini sio. Muamini ni mtu ana hakika na mambo anayotarajia. Na kwa nini ana hakika? Ana hakika, imani inakita kwenye neno la Mungu, kwamba Mungu hadanganyi. Sio imani ya hewani, ni imani iliyokaa kwenye msingi wa kweli. Na msingi wa kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu. Kwa umeweka imani mahali sahihi. Na Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi kwa neno lake. Vyote vipo kwa neno lake. Afu imani yako ikakaa kwenye hilo neno, utakosaje kufaulu? Ndio maana akasema yote yanawezekana kwake aaminie. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sasa tunaweza kuingia kwenye somo ndani sasa. Oh, hallelujah. Amen. Hebu tufuatilie kwa undani kidogo, tuone kisa hiki cha Bartimayo kipofu.
Ni nini? Kiunabii, kimaandiko. Hii habari imebeba siri gani? Kwa maana nabii anasema kwenye ujumbe, mnasema eti huyu kuwa nani? 44. Kila kitu katika Biblia kina maana. Kila jina lina maana. Hakuna kitu kilichoandikwa katika maandiko ila kilicho na maana kubwa sana. Hiyo ni nabii anasema. Aya 48, 44. Kila kitu kwenye Biblia kina maana. Watu wengine wanasema kitabu cha Danieli ndio kina mafunuo, kitabu cha Ufunuo ndio kina mafumbo. Biblia yote ina mafumbo. Hata hii hadithi, habari ya Bartimayo kipofu, utagundua ni unabii wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Inahitaji tu macho ya kiroho. Inahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu ukufunulie ndio ujue Mungu ananena nini. Mungu hajaweka tu tujue habari za Bartimayo, alikuwa kipofu, alafu akaombewa na Yesu akaona. Hata hilo jambo ndio Mungu anashughulikia. Kwamba safari yote ile Mungu anashughulikia na Bartimayo anapiga kelele vyote hivi, afu pata kuona, afu ndio hiyo hiyo Mungu ndiye anafanya. Hiyo. Hiyo. Mungu ni mkuu. Mambo yake ni makubwa. Kufanyika mwanadamu ni jambo kubwa. Kuja hapa duniani kutembea na maisha. Mungu hata anashughulikia maisha ya mtu kama Bartimayo. Mungu wa mbinguni anasimamisha mambo yake yote ashughulikie huyu kipofu, kwamba ni jambo dogo, kwamba ni kumpa tu kuona, afu ndio anayoshughulikia hiyo. Na ni hiyo tu. Sio hivyo, ni zaidi ya hivyo. Ni kweli alifanya hivyo, lakini zaidi ya hivyo. Hii hadithi imebeba unabii gani? Ni nini? Mzee, unaweza kaja? Mzee Frank. Nasoma ujumbe wa The Kinsman Redeemer.
Mkombozi aliye jamaa wa karibu.
Nimeikusanya tu pamoja. Utaenda kuisoma ni aya 40 hadi 44. Mimi nimeziweka pamoja tu. Nikaziweka tu pamoja kwa ujumla. Kwa hiyo sizinukuu kwa mfatano. Nimeziweka pamoja tu ili ukaisome. Mkombozi wa jamaa, ukasome aya 40 hadi 44. Sikiliza. The Bible is inspired book.
Biblia ni kitabu kilichovuviwa.
There is a hidden revelation in it.
Kuna ufunuo uliofichwa ndani yake.
And in that hidden revelation,
Na sasa katika huo ufunuo uliofichwa,
if you catch the real meaning,
kama ukiipata ile maana hasa iliyokusudiwa,
it brings you really close to God. Inakuleta.
inakuleta karibu kabisa na Mungu.
Biblia ni kitabu kilichovuviwa. Kimeficha ufunuo fulani ndani yake. Na kama utapata huo ufunuo uliofichwa, ukapata maana yake halisi, itakuleta karibu sana na Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Hiyo yatosha hiyo. Mzee, yatosha. Nataka yatosha. Yatosha. Asubuhi ya leo nimemwomba Mungu kwamba atakamata kila moyo kwa mshangao asubuhi ya leo, kwamba atakuonyesha kile alicho kwenye habari hii, kile alicho kwako na kile ulicho kwake kwenye habari hii. Alafu hilo jambo litakusogeza zaidi mbele za Mungu kuliko ulivyoingia asubuhi ya leo. Bwana natujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja kanisa la Mungu aliye hai. Oh, sasa tunaweza tukaanza kuingia ndani. Tumesema tuingie ndani. Kijiografia, mji wa Yerusalemu uko juu. Mungu hakuweka vitu hivi kwamba shakarabaga, vina maana. Na Yerusalemu manake mji wa amani, mji uliobarikiwa. Amen. Na anajiita yeye ni mfalme wa Salemu, mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa mji wa amani. Kijiografia, Yerusalemu iko juu mlimani na mji wa Yeriko uko chini bondeni. Ndio mji ulio chini sana bondeni. Yerusalemu ni moja ya miji iliyo juu sana huko Palestina, na Yeriko ni mji ulioko chini sana huko Palestina. Ukitoka Yerusalemu utashuka moja kwa moja chini bondeni hadi Yeriko kupitia njia Inayopita ubavuni mwa mlima, inayoingia Yeriko kupitia lango la kaskazini. Sasa mzee uje sasa tena kwenye ujumbe wa Blind Bartimaeus,
Bartimayo kipofu.
ujumbe wa mwaka 54 mwezi wa 4 tarehe 2, aya 18. But this poor blind man,
Lakini huyu kipofu maskini
maskini, sitting outside of a big wicked city, sitting outside of a big wicked city,
akiwa amekaa katika mji wenye uovu,
mji mwovu, amekaa hapa nje kwenye mji mkuu mwovu. Always was a wicked city.
daima ilikuwa ni mji muovu.
And as far as I know,
Na kwa kadri nijuavyo,
still a wicked city.
bado ungali ni mji muovu.
Paka leo. In the Bible,
Katika Biblia
it is presented as the roads to hell.
inachukuliwa kama ni lango la
Ni roads to hell.
kama ni barabara iendayo kuzimu, ziendazo kuzimu.
Barabara za kiroho. Huo mji kushukia kwenda huko ni mfano wa barabara ziendazo kuzimu. Aha, twende mbele taona tu. Jerusalem sets on a hill.
Yerusalemu umekaa juu ya kilima,
Jericho sits in the valley.
lakini Yeriko iko bondeni.
And the good Samaritan,
Na yule Msamaria mwema
Samaria, found a man coming from Jerusalem, mpata mtu,
alipata mtu kutoka Yerusalemu, akitoka Yerusalemu akishuka kuja Yeriko,
coming from Jerusalem down to Jericho. When he fell among thieves,
ambapo alianguka katika mikono ya majambazi.
aliangukia. Think of it. Na Bwana anasema think of it.
Wazie kuhusu hilo.
Sisi tunaisoma tu. Mtu alitoka Jerusalem akienda akishuka kwenda Jericho, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Na basi liwazie hilo. Na kushuka kwenda Jericho ni njia za kuzimu. Aha, twende mbele. He was backsliding.
Alikuwa ni mtu aliyerudi nyuma.
Alikuwa akirudi nyuma.
Amen.
Coming from heavenly to a cursed. Coming from heavenly
Akitoka katika sehemu za uweponi wa kiungu
ya kimbinguni to the cursed.
kwenda katika sehemu zilizolaaniwa.
Akitoka kwa ya kimbinguni kwenda sehemu iliyolaaniwa. Ndo mtu aliangukia kati ya wanyang'anyi akitoka Jerusalem kwenda Jericho. Anasema Jericho is a cursed city.
Yeriko ni mji uliolaaniwa,
Jerusalem is a blessed city.
lakini Yerusalemu ni mji uliobarikiwa.
Si tukisomaga tu Jerusalem, hey, Yesu akatoka Jericho akaenda Jerusalem, hivyo tu kwamba ndio Mungu anakuambia hilo. Imeficha nini? Hiyo kitu ina maana gani? Bwana anatujalie sana.
Amen.
And he was on his road backsliding
Na alikuwa katika njia yake akiwa amerudi nyuma,
when he fell among thieves
alipoanguka katika mikono ya wanyang'anyi.
and robbers, wevi na wanyang'anyi, and stripped him, na akamvua nguo.
Na amen.
And that is when you are falling among thieves and robbers.
Na hiyo ndio wakati unapoanguka katika mikono ya,
Ya wanyang'anyi na wevi, wevi na wanyang'anyi. When you start backsliding away from God.
wakati unapokuwa umerudi nyuma kutoka kwa Mungu.
Ukiwa wa kiroho, alafu ukaanguka, ukaanguka, ukaingia dhambini. Tendo hilo ni mfano kutoka Jerusalem kwenda Jericho. Umerudi nyuma, unaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Utashangaa majini yanakuvamia, wachawi wanakushinda, si vitu gani, unaingia kwenye magonjwa. Ni wanyang'anyi na waporaji wamekupata na watakujeruhi vibaya sana. Mungu natusaidie sana.
Amen.
Amen. Basi mzee, hebu twende tena, tutaenda nyingine. Sikiliza mji huu kwenye ujumbe wa Mungu anaye mwanakondoo aliyetolewa, aya 8.
Ni wa mwaka 64 mwezi wa 6 tarehe 20. Nao umejaa huo mji wa nini? Wa Jeriko. Nao umejaa ombaomba. Na siku hii wakati onyesho letu ambalo ndio tunaenda nalo hii tukio mandhari yetu inapoanza, kulikuweko tunaona ya kwamba ombaomba hawa wote walishukia kwa kawaida huko Jeriko. Kwa ombaomba wote wa miji mbalimbali walikuwa wanaenda wapi? Jeriko. Sehemu iliyolaaniwa, sehemu mbaya yenye vurugu. Jeriko huko chini kwenye lango la kaskazini walishuka kutoka Yerusalemu. Yerusalemu haukuwa ni Yeriko haukuwa ni mji ulio tajiri sana, lakini Yerusalemu mahali pale pakuu penye mbwembwe, mahali maarufu pa hekalu, na matajiri wote walihamia Yerusalemu. Tulijua hivyo. Nao ulikuwa ni mji mkuu wenye madoido. Nao watu waliotoka huko kidogo walikuwa ni wenye mali, walioishi Yerusalemu matajiri. Unaambiwa walikuwa hata ukitoka Jeriko kisha tajirika unahama unaenda Jerusalemu, mji uliofanikiwa, mji uliobarikiwa, waliishi matajiri. Maskini wote hata walioko Yerusalemu ilibidi washuke wapi? Jeriko, maana ndiko kuna maskini wenzake. Ulikuwa ndio mji wa omba omba na mji wenye vurugu, na wanyang'anyi walikuwa wako huko ili wapore mali, kwa sababu nini? Kwa sababu watu kule ndiko maisha yako, na matajiri walikuwa wanashuka kufanyia biashara kwenye sehemu za maskini, afu wanapanda nazo huko. Wanaenda na watu wanauza bidhaa zao na matajiri wananunua au wanauza au vyovyote vile. Kwa hiyo walikuwa ni mahali pa kufanyia tu biashara, lakini utajiri unakusanywa una huku kwao kuna baki hakuna kitu. Ndipo huyu jamaa alipozaliwa, ndipo huyu jamaa alipooa na maisha yake kuwa kipofu na ombaomba. Ndo huyu Bartimayo yuko eneo hilo, na yuko hapo maisha yake yote anaombaga tangu akiwa kijana mpaka ni mzee. Hiyo ndio tunazungumzia habari zake. Naomba tuendelee mbele, mtaona. Bwana natujalie sana. Mpaka hapo mnaelewa, mnaanza kuona kitu fulani. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Sitaki kuisema sana, lakini kidogo tu hivyo ujue Yerusalemu inawakilisha hali za kimbinguni, kuwa rohoni, mahali pa kimbinguni katika Kristo Yesu, na Jeriko inamaanisha duniani, kwenye ulimwengu, kwenye vurugu, kwenye magonjwa, mahospitali, magereza, ulimwengu tulionao huu, hii ni Jeriko. Ulijua unaishi Jeriko asubuhi ya leo na mchana huu wa leo kwamba hii ni Jeriko? Mahali pana vipofu wa kiroho, mahali pana omba omba wa kiroho, mahali pana vilema wa kiroho, mahali pana waukoma wa kiroho. Hii dunia ndio Jeriko, mahali palipolaniwa. Ardhi imelaniwa kwa ajili yako Adamu. Na Adamu akatolewa Yerusalemu, mahali pa kimbinguni, akaenda nchi iliyolaniwa. Mungu akamfukuza, akatoka mahali pa baraka, akaenda nchi iliyolaniwa Jeriko. Mpaka leo kizazi cha Adamu kiko Jeriko. Ni mimi na wewe tuko Jeriko. Hii ni Jeriko, mahali wanakaba watu, mahali kuna siasa, kuna propaganda, kuna utapeli mwingi wa madii wengi. Shida ni shida tu, ni shida baada ya shida. Na sasa ule mji ulikuwa ni vurugu, ni shida baada ya shida, alimoishi Bartimayo. Twende mbele. Nimechambua kidogo maandiko tu ya kuhusu Yerusalemu na Yeriko. Naweza kuhubiri wiki. Nina kurasa za kutosha hapa, nimeruka, nimedokeza tu kidogo. Kama Mungu atanipa wakati mwingine nitakuja nikuchimbulie zaidi Jerusalem na Jeriko, mbili tu uone. Lakini leo nafuatilia vitu vingine. Hebu tufuatilie tena. Tumeshapata huyu mtu aliishi wapi. Sasa ndio tunataka tufuatilie mtu mwenyewe, Bartimayo ni nani kimaandiko? Kiunabii Bartimayo ni nani? Maandiko yamesema mwana wa Timayo, Bartimayo. Nabii mwenyewe amesema anaitwa Bartimayo, mwana wa Bartimayo, mwana wa Timayo. Bartimayo lina maana ili neno lina asili ya lugha ya Kiaramu na Kigiriki, Kiyunani.
ambalo linamaanisha au linaandikwa Bartimaeus. Bartimaeus ni maneno mawili yaliyounganishwa pamoja, Bar na Timaeus. Kumbe ni maneno mawili, ukiunganisha ndio unapata Bartimayo. Bar tafsiri yake mwana, Timaeus Timayo. Kwa hiyo Bartimaeus manake mwana wa Timayo. Kwa huyu mtu jina lake hatumjui. Hiyo hapo. Soma Marko 10:46. Asa mwana wa Timayo, Bartimayo. Jina lake hatulijui. Anaitwa jina la baba yake. Twende mbele. Marko 10:46. Wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Ni mwana wa nani? Wa Timayo. Kwa hiyo jina Bartimayo, mwana wa Timayo, jina lake binafsi. Na majina mengi leo watu wanaitwa majina ya baba zao bila wao kujua, na ndio maarufu kuliko majina yao. Ni wachache sana wanaoitwa majina yao. Hata Yesu hakuitwa jina lake, hana. Sasa nimekuja kwa jina la baba yangu, wala ninyi hamkulipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea. Ila mimi jina langu ni la baba yangu. Kwa hata Yesu hana jina, jina lonalo ni jina la baba yake. Nami asubuhi ya leo nataka nikwambie, ulijua mteule bibi harusi hana jina ila jina la baba yake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mteule mwaminio huna jina ila jina la baba yako. Unasikia? Unasikia? Barsaba, Barnaba, Bartimayo, yote hayo ni majina ya baba zao. Ukitaka ulipate moja, twende. Anaitwa Simon Bar-Yona. Simon mwana wa Yona. Amen. Amen. Anaitwa Barnaba, maana yake mwana wa faraja, mwana wa Naba. Naba ni faraja. Matendo 4:36 kaisome. Bartolomayo mwana wa Toromayo. Baraba mwana wa Aba, mwana wa baba. Tunaitaga bila kujua. Barsaba mwana wa Saba. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Okay, turudi tena. Jina Bartimayo tumeona tafsiri yake ni mwana wa Timayo. Ndio tunakuja Timayo maana yake nini? Timayo maana yake mwenye kuheshimiwa. Kwa tafsiri kabisa ya mtu huyu alikuwa ni mwana wa mtu aliyeheshimiwa. Baba yake. Mwana wa mheshimiwa, mwana wa mtu mkubwa, afu ni kipofu. Hivi sio wewe? Anaishi Jeriko, ni maskini, ni omba omba, madeni, yuko hoi, maisha hayaendi, anajisukuma, lakini ni mwana wa mheshimiwa, ni mwana wa mtu mkubwa, ni kipofu, maskini, yuko hali mbaya, lakini baba yake anaheshimika. Kwa wewe unasomaga tu Bartimayo kipofu, Yesu akampa kuona, unaishia hapo. Twende mbele. Bwana natujalie sana. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Jina la baba wa huyo maskini aliitwa Timayo, Timayas, ambaye maana yake mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimika.
Kwa tafsiri kabisa ya jina Bartimayo, tafsiri yake ni mwana wa mtu aliyeheshimiwa, mwana wa mtu anayeheshimika. Mungu natusaidie sana. Kanisa tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Mwampenda? Matukio ya sasa yakidhihirishwa na unabii, aya 175. Mungu aliweka jina lake katika Yesu. Je, mnaamini jambo hilo? Yeye alikuwa ni mwana wa Mungu. Kila mwana huja katika jina la baba yake. Yeye alisema, nilikuja katika jina la baba yangu, hamkunipokea. Nilikuja katika jina la baba yangu. Wewe unakuja katika jina la baba yako. Yesu alikuja katika jina la baba yake. Kwa hiyo jina la baba yake ni Yesu. Kweli kabisa, kwa kuwa alikuja katika jina la baba yake. Jina la baba wa Yesu ni nani? Ni Yesu. Ukimzaa mtoto mwite jina Yesu, maana yake yeye aokoae watu wake na dhambi zao. Kwa lugha ya Kiebrania Yashua. Yesu anaitwa Yashua. Ukienda kwa Wayahudi wanamuita Yashua. Yashua manake yeye aokoae watu wake, sio watu wa mwingine, watu wake na dhambi zao. Ni jina la Mwenyezi Mungu. Ndio Agano la Kale liliitwa Yehova, Agano Jipya Yesu. Jehova wa Agano la Kale ndio Yesu Kristo wa Agano Jipya. Soma sifa zote za Jehova wa zamani utaona ndio Yesu. Sifa zote za Jehova ndio sifa zote za Yesu. Mungu unatubariki sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko pamoja? Twende. Amen. Watu huchukua majina baba zao bila kujua, na ndio maarufu na ndio jina lake. Kwa huyu mtu hilo ilikuwa jina lake halali. Jina la baba yako ndio jina lako. Hilo lingine hapana. Anaitwa Branham. Haitwi Marion, haitwi William. Ulishasikia William inawika? Jina lake ni William. Jina lake ni William. Lakini anajulikana Branham ni la kwake. Unasikia mchungaji Nevo, mchungaji Neville au Nevo ni jina la baba yake. Ndugu Udi ni jina la baba yake. Umeshaona? Helatano ni jina la baba yake. Kaswa ni jina la baba yake. Simsuya ni jina la baba yake. Jina la baba yako ndio jina kamili na ndio jina halali na ndio utambulisho wako. Hatutambuliki kwa majina yetu, tunatambulika kwa jina la baba yetu. Wewe andika tu John basi uone kama sasa atasema jina la uko, jina la uko la babako tunataka. Eka. Jina lako pekee haitoshi. Nataka jina lako ndio utambulisho wako, jina la baba yako. Wewe ni damu ya nani? Hujaning'inia wewe, chanzo chako ni wapi? Bwana anatujalie sana. Unasema hebu unisomee mahali Branham anasema hivyo. Ujumbe ni maswali na majibu, swali la 103 aya 33. Sikiliza Branham mwenyewe anasema, mimi ni Branham kama baba yangu alivyokuwa Branham, kwa sababu mimi ni damu ya Branham. Mimi ni Branham pamoja na baba yangu, kwa sababu nilizaliwa na baba yangu. Mimi ni Branham pamoja naye. Aha, twende mbele. Wewe ni Udi kwa sababu jina la baba yako ni Udi. Wewe ni Udi kama tu vile Jim Udi alivyo. Wewe ni Bax Udi. Amina jamani. Wewe ni Neville kwa sababu baba yako alikuwa Neville. Wewe ni Neville kama tu vile alivyokuwa Neville. Na baba akasema utukufu, sisi tu wa milele kama tu vile Mungu alivyo, kwa sababu sisi ni sehemu ya Mungu, wana wa kiume na wa kike wa Mungu kwa uzima wa milele, na hamwezi kuangamia kamwe. Sisi ni nani? Wana wa Mungu.
Sisi ni wana wa Mungu. Wewe ndio Bartimayo, mwana wa mheshimiwa, mwana wa mtu anayeheshimika sana. Japo ukipofu, japo uko kwenye nchi ya ombaomba, lakini wewe ni mwana wa mtu mkubwa. Unasema sijaelewa bado, hebu endeleza zingine mambo yatakayokuwepo. Aya 32. Sasa njia pekee ya wewe unayeweza kuwa mwana ama binti wa Mungu, kwa maana ilikupasa kuwa nini? Kuwa na uzima wa milele. Na kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na huo ni uzima wa Mungu. Aina moja tu ya uzima wa milele. Njia pekee unayoweza kuwa mwana binti wa Mungu, yabidi kuwa kwamba ulikuwa kwa huo uzima wa milele, la sivyo huwezi kuwa nao. Njia pekee ya wewe kuwa binadamu, ilibidi chembe ya binadamu iwe ndani ya binadamu, la sivyo usingekuwa binadamu. Mbwa hazai binadamu wala kuku hazai binadamu. Chembe chembe za binadamu ndio zinazaa binadamu. Kwa ili uwe binadamu ilipaswa uwe na damu ya binadamu ili uzaliwe binadamu. Ili upate kuku ilibidi kuwe na mbegu ya kuku ya jogoo ndani ya yai, ndipo unapata kuku, la sivyo usingepata kuku. Hakuna njia. Hakuna njia uweze kuwa mwana wa Mungu isipokuwa ulikuwa mwana wa Mungu ndani ya Mungu. Wewe ni sehemu ya Mungu. Hii siri imefichwa vizazi vyote na tangu zamani zote. Tukija duniani tunajua wanadamu wanakazanaga, akijitahidi ndiye anakuwa mwana wa Mungu, akilegea anakuwa mwana wa shetani. Hakuna fundisho kwenye ujumbe la jinsi hiyo. Wana wa Mungu ni wana wa Mungu, wana wa Ibilisi ni wana wa Ibilisi. Kwisha. Wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Kwisha. Hivyo. Huu mwana wa Mungu, kwa sababu chembe iliyoko ndani yako ni mwana wa Mungu. Ila kitu ambacho ulitendewa ni cha udanganyifu. Kupitia dhambi ya Edeni ukasingiziwa kuvaa dhambi, ukaja duniani ni mdhambi, ukaja ukinena uongo, ukazaliwa dhambini, lakini ndani asili wewe si wa dhambi. Kukawa na kitu fulani kinatafuta ukamilifu moyoni, hukujua uko wapi. Na kuna kitu kilikuwa kinamtafuta Mungu, hukujua wapi. Kila uliposikia fununu za Mungu ulienda kujiunga. Ukasikia Katoliki nasema Mungu Mungu, ukaingia Katoliki. Lakini kule ndani kinamtaka Mungu. Ukakuta tu ni taratibu za watu na taratibu za dini, lakini kile kitu nataka hujakipata. Kasikia Lutheran inasema habari za Mungu, ukaenda kwa sababu ndani yako kuna Mungu. Inataka Mungu, inataka asili yake. Ukaenda Lutheran ukaenda mle, lakini bado hukupata kitu. Kuna kitu ambacho kinalilia Mungu wa kweli. Oh, haleluya. Ukatoka dhehebu kwenda dhehebu, toka kikundi cha siasa kwenda siasa, mote humu unatafuta utoshelevu. Ndipo siku moja Mama Tai, ujumbe wa jioni, haleluya, ujumbe wa jioni ukatanua mbawa zake, agano la kale na agano jipya, unaita watoto. Alafu ujumbe uliposema ukasema hiyo ni mimi, hiyo ni mimi, hiyo ni mimi. Oh, haleluya. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Hapa amekaa Bartimayo, anaomba, yuko na kikombe. Na juzi alipoteza mtaji wake, alishaondoa njiwa wake wawili wanaobiringishana kwa mtoto wake wa kike kuugua, akamwahidi Mungu kwamba angempa njiwa wake, alishampa Mungu, mtaji umeondoka. Kondoo alikuwa anamuongoza mke wake aliugua, na akamwahidi Mungu na alishatoa. Kwa amebaki hana chochote isipokuwa mtu amhurumie. Ni wakati mambo yameenda, kila kitu kimekupotea na kila kitu kimeenda kombo. Huo ndio muda Mungu anakutana na mtu. Yuko pale kwenye jiwe, amekalia jiwe ambalo nguvu za Mungu kipindi cha Joshua iliporomosha hilo jiwe toka ukutani ikaliweka hapo. Kwa amekaa kwenye jiwe ambalo nguvu za Mungu ziliweka. Tumekaa hapa, nguvu za Mungu ziliweka dunia hii. Tumekaa kwenye kiti, nguvu za Mungu ziliweka kiti hicho. Bwana anatujalie sana. Mampenda na ameegemea zile kuta ambazo Joshua alikuwa amezilani.
Na tuko kwenye dunia iliyolaaniwa, ndiko tumeegemeza maisha. Dunia inaporomoka, ndiko tumeegemeza maisha, ndiko tuko hapa tunajisukuma. Yuko pale mnamo asubuhi ya baridi. Tulishawahi kuja asubuhi ya baridi, tukizaliwa dhambini, tukisema uongo, yaonekana maisha sio nafuu. Jua likaendelea, maisha yakaendelea msoto, jua likaendelea mpaka adhuhuri. Haleluya! Na Baba amesema alikaa pale mpaka adhuhuri. Yaonekana hakuna anayepita, yaonekana hakuna msaada. Katikati kwa maisha yako msaada ulikuwa haupo. Lakini wakati wa jioni akasikia kelele, kelele za ujumbe wa saa, ujumbe wa saa, kelele. Akasema jamani, ni nini? Ni nini? Wakasema Mnazareti anapita. Ujumbe wa saa ni Yesu anapita, Yesu anapita. Oh, haleluya! Na umekuwa na ndoto nyingi, umekuwa ukiota mambo mengi, una maono mengi, una mipango mingi, zote hizo ni ndoto. Maana umeota umefanikiwa kiroho, maana unaota uko vizuri, lakini ukija katika uhalisia unakuta mambo hayapo. Umepanga mipango ufanikiwe maisha, ukaandika kwenye dairi yako, hizo ni ndoto. Alafu ukija kwenye uhalisia, ndoto za Bartimayo. Akawa amekaa pale, sasa hivi zinatimia kweli au mbona nakufa? Mbona leo nimeota naona? Mbona ndio sasa hata msaada haupo? Yuko tu hapa. Na bwana anasema alisikia vishindo fulani, kama mtu anatembea sasa, alo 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 alo, anapita huyo. Vimepita vingi ambavyo nilidhani kwa mradi huu natoka maisha. Napita. Kwa hii naona nafanikiwa. Ndio hali inazidi kuwa mbaya. Na bwana anasema mpaka jua ligeukia magharibi. Akasema akajiegemesha kwenye kivuli cha ukuta. Amechoka na akasema leo familia yangu inakufa na njaa. Wakati hali za mambo zinakuwa mbaya na kila kitu kimeenda mrama na hakuna msaada duniani, ndipo yeye huwa anajitokeza akufanyie jambo la ajabu. Yeye ni Mungu wa maajabu. Mnampenda Bwana Yesu Kristo, mwana wa Timayo. Ewe Bartimayo, ndugu yangu dada, ulijua kumbe wewe ndio Bartimayo? Ulijua kumbe wewe ndio umekaa Jeriko, afu wewe ndio kipofu omba omba katikati ya waombaji wenzako. Alafu tukifanikiwa tunahama. Walikuwa wakifanikiwa wanahama. Nitakuonyesha Bartimayo alipopata kuona, alikuwa omba omba tena. Alitoka Jeriko akaenda wapi? Biblia inasema alimfuata. Na Yesu alikuwa anaenda wapi? Jerusalemu. Vipofu wanakaa Jeriko. Viwete vilema wanakaa Jeriko. Lakini wanaopata kuona kiroho, wanaofunguliwa kwa kiroho, wanakaa mahali pamebarikiwa, wamekaa mahali pa kimbinguni, wana ishara na maajabu, wanamjua Mungu kwa nguvu zake, wanamsifu Mungu, wanajua kwa nini wanamsifu. Wanaweza kusema nilikuwa kipofu sasa naona, nilikuwa maskini sasa ni tajiri, nilikuwa nimepotea sasa nimepatikana. Jina la Bwana barikiwe sana. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya. Mnakumbuka yule kijana kipofu ambaye wazazi wake walimkana, wakasema muulizeni yeye mwenyewe ni mtu mzima, mbele za Mafarisayo na viongozi wa dini. Yule kijana kahojiwa, ati wewe ndio ulikuwa kipofu? Sasa ndio ni mimi, nilikuwa nakaa hapo na nyinyi mnanipita. Hakuna dini ambayo ingenipa msaada. Sasa nani amekupa kuona? Sasa yule mtu anaitwa Yesu. Sasa kwa hiyo wewe ni mwanafunzi? Sasa mimi ndiye, na nyie muwe wanafunzi wake. Sasa ama yule ni mwenye dhambi. Sasa kama ni mwenye dhambi sijui, ninajua jambo hii, nalikuwa kipofu sasa naona. Oh haleluya, amen. Hey, hey. Aliyenipa nikafumbuka macho leo ni nabii wa kizazi. Wakisema nabii wa uongo sijui, kama nabii wa uongo sijui, ninachojua ni kitu hiki, nalikuwa kipofu sasa naona. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Huenda Wakakuweka kwenye vikao vya hoja za maandiko, wakakushinda kwa hoja, lakini moyoni kuna uhakika, moyoni imetia nanga. Sasa nilikuwa kipofu, sasa naona. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Waweza kuwazia Bartimayo alijisikiaje? Hebu nikwambie, Bartimayo yuko hapo, hakuna mnayemsaidia. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Na Bwana sema kukatokea vishindo vingi na makelele mengi. Asa wanaomdhihaki, wewe mfufua wafu, njoo ufufue haya makaburi. Yadi yote makaburi njoo ufufue. Anasema alikuwa anasikia hivyo. Wengi wanasema hosana, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Wanasema wewe mwana wa Yusufu, umezaliwa nje ya ndoa. Anasema alikuwa anasikia kelele. Je, dunia tunayoishi si ndio? Dhehebu hili linahubiri hivi, dhehebu hili linahubiri hivi, siasa hii inasema hivi, hiki kinasema hivi, wengine wanamdhihaki Yesu, wengine wanafanya hivi, wengine nini jamani? Wanasema Mnazareti anapita. Anajua inuka, wanamkanyagia chini. Wewe tulia huko wewe. Walimkanyagia huko. Vitu vinakunyamazia kwamba wewe ni wa hivi hivi. Si unaona hata uko wenu wote mko hivi hivi. Wewe ni wa hivi hivi. Usikubali. Wewe sio wa hivi hivi. Kuna kitu ndani. Kulikuwa na mahusiano kati ya Bartimayo na Yesu. Kulikuwa na mahusiano. Yeye alienda kusema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na Bwana anasema Yesu hakusikia sauti ya Bartimayo, maana kulikuwa na makelele mengi. Sasa alichosikia ni imani ya Bartimayo. Imani ilimgusa. Na Bwana anasema Bartimayo aliomba akasema, nabii anavyotueleza, anasema aliomba akasema, Bwana, wewe wajua haja za moyo wangu. Mimi ni kipofu hapa. Mama aliniambia kitu ni kweli, ya kwamba yuko Jehova afanyaye miujiza. Ndiye Jehova aliyekuwa kwa Elia, aliyempa yule kijana kufufuka. Nami mama aliniambia wewe ndio Jehova. Nasi tumeahidiwa utakuja uvae mwili wa kibinadamu. Najua wewe ndio unapita hapa. Na najua wewe utanipa kuona. Na Biblia anasema aliposema hivyo kumtambua ni Mungu aliyevaa mwili. Hey, alisikia mwiteni aje. Yesu alisimamisha msafara. Na Biblia anasema Yesu alisimamisha msafara katikati ya mambo mengi aliyobeba. Sasa Yesu alikuwa amebeba hali ya kwenda kusulubiwa Yerusalemu. Dhambi za kila mwanadamu zilikuwa zimemlemea, alikuwa amebeba. Maono mbele zake anaona mjeredi atakavyopitia. Na alikuwa ameshawaambia kabla hawajaanza safari, ansa leo tunapanda kwenda Yerusalemu. Mwana wa Adamu anaenda kutendwa jeuri. Watamkamata na kumweka kwa mikono yenye dhambi. Watamsulubisha, watamtemea mate, watamuua. Lakini siku ya tatu atafufuka. Anajisema. Lakini Biblia ikasema wakafichwa wale wanafunzi wasijua anamsema nani. Yesu ana siku ile nabii anasema, atukisoma maandiko anasema alikwenda tofauti na misafara mi. Asa alikuwa macho amekaza mbele tu, hakuwa anajali chochote kinachoendelea. Hata zile kelele za watu anasema alikuwa hazisikii. Hata dhihaka zote hasikii. Alikuwa amekaza macho akiwaza kubeba dhambi za dunia, kubeba shida zao na kuwafia wanadamu wenye dhambi. Na anaona mateso atakayopitia sio ya kawaida. Sasa ndio alikuwa amejaa moyoni. Pamoja na hali hiyo yote, akaacha yote anayomlemea, akageuka asaidie maskini. Mara nyingi unawaza hivi ukiomba Mungu aga nasikia. Wanadamu wote duniani wanamwomba Mungu, havihusiani. Mungu anaweza kasimamisha maombi ya wote akakujibu wewe. Asa wazia mtu asiye wa maana anayepigwa mateke na wenzake, nyamaza huko. Amekwanguka mashavu, amekonda, anaishi kwa ombaomba, Mungu nisaidie. Ndio maisha yake. Afu mbingu zikasimamisha msafara, zimfikirie maskini kama huyu. Mbingu ziko hapa kukushughulikia. Huenda hata watu hapa kanisani wasikujue. Huenda hata mwenyekiti wa mtaa hakujui thamani yako. Huenda hata wazazi wako, hata familia unakotokea hawakujui wewe ni nani. Wanajuaga wewe ni nani, hata walishakudharau. Hata wanakuona kasi wa maana. Lakini mbingu zinakuwazia zaidi kuliko unavyojiwazia. Kuna mahusiano ya moyo wako na mbingu. Huyu mtu maskini aliyesukumwa na kudharauliwa na kusema nyamaza, Alienda kusema, alikuwa anatapatapa, jamani msaada, msaada. Wewe ni rehemu Yesu, anajizungumzia tu hapa. Wewe jizungumzie tu hapo. Hata ukizungumza Kiruga, yeye anasikia. Hata huenda mtu hata asijali ibada zako, wewe usijali, endelea kuzungumza. Wala usikome kuzungumza. Uliona ilimnyamazisha yule mtu. Hata aliposema nyamaza, alinyamaza. Usikubali chochote kikunyamazishe. Inapofikia moyo umefika mwisho. Dunia tunaoishi tuko katikati ya Jeriko yenye shida ya omba omba. Wote wanadamu ni omba omba wote. Hata kuna na magari sio na nini, ni omba omba. Kesho tu huyo mwenye magari utakuta yuko ICU anapumulia mipira. Mali zinamsaidia nini? Ana magari sio na majumba na magorofa, kesho pressure, ni omba omba. Wote sisi ni omba omba wote. Tajiri ni mmoja tu, ni Mungu. Mungu ni tajiri na sisi ni wana wa tajiri. Lakini Mungu kwa kuwa alimjua Bartimayo hakumwacha. Alikuwa amekuja akasema, nimekuja niwahubiri maskini habari. Sasa huyu maskini kipofu anamtaka Yesu, na Yesu ndio kazi yake. Alikuwa ameshapata mteja. Message imepata mteja. Huu ujumbe umepata wateja, na mteja mojawapo ni mimi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Muda wangu umeisha sasa. Nimetumia lisali moja mpaka saizi. Nianza saa 6, sasa ni saa 7 dakika 19. Kwa hiyo niko vizuri kumbe. Kumbe muda sijapoteza sana. Nisameheni kidogo. Mwampenda. Mko tayari? Sasa nikuonyeshe ulivyo mwana wa Mungu na ulivyo Bartimayo kwenye ujumbe. Alafu tutakuwa tunamaliza. Alafu tutaondoka hapo tutasema, ala, kumbe mimi ni Bartimayo. Nilikuwa kipofu sasa. Kumbuka Bartimayo alikuwa anaona mwanzo akiwa mtoto mdogo. Alikuwa anaona. Alicheza cheza. Akacheza nyumbani kwao na milimani na wapi, na mama akamfundisha. Na leo nataka nikuonyeshe ulishawahi kuwepo. Wewe hujaanza hapa. Ulikuwepo wakati akiziumba mbingu na nchi. Ulikuwepo. Na hata hao manabii walikuwepo. Wanaitwa nyota za asubuhi. Wakati nyota za asubuhi zilipo imba, na wana wa Mungu wakapiga kelele. Ulikuwa wapi? Kwenye mawazo ya Mungu wakati anakuwazia, alipoonyesha mpango wa wokovu, mawazo ya Mungu ambao ni wana wa Mungu walipiga kelele ndani ya Mungu, wakishangilia watakavyookoka. Yaani tunafanya hivi, tulishawahi kushangilia huu mpango huu. Huu mpango tulishawahi kuushangilia. Na huyu Branham tulishawahi kusikia anaimba. Na kuimba ni kuhubiri. Alipoimba tukapiga kelele kwa shangwe. Ulikuwa wapi Ayubu? Nyota zilipokuwa zimekusanyika pamoja, zikaimba pamoja, nyota Paulo, Irenaeus, haleluya, Saint Martin, Columba, Luther, Wesley na Branham walipopiga kelele wakaimba, wakaimba, wakaimba. Nyinyi mkapiga kelele, wewe ulikuwa wapi? Si ndio maana umekuja? Wakati zamu ya Branham ikifika, anaanza ujumbe, anahubiri, sisi tunashangilia amen. Tulishawahi kushangilia ndani yake. Unasema sijakuelewa. Nikuulize. Nikikwambia wewe ulishawahi kwenda shuleni ukiwa ndani ya baba yako, utakataa? Kwani baba yako alikutoa lini akakuacha nyumbani afu kaenda peke yake? Wewe ulikuwa ndani ya baba yako pamoja na wenzako. Ulikuwa chembe chembe za damu kwenye mwili wake. Akiwa kijana mdogo anacheza mpira wa vinguo, ulikuwa ndani ya baba yako. Siku zote ulikuwa pamoja naye. Wakati akijifunza kuchora shuleni, ulikuwa unachora pamoja na baba yako. Kwani alikuacha wapi? Wakati akifunga bidhaa kuanzisha duka, ulianzisha pamoja naye. Ndio maana hata ukija kukua unaona una roho ya kuanzisha nini? Duka. Kwa sababu ulishawahi kuwa na duka. Una roho ya kulima, ulishawahi kulimaga kwa baba yako.
Una roho ya kufanya chochote unachofanya ulishawahi kukifanya ukiwa ndani ya, alafu umekuja unarudia tabia zile zile ulifanya. Nitakupa maandiko. Nitakupa maandiko. Mungu nawabariki sana. Mnampenda? Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Lawi, utafungua Ibrania 7:12 kama sijakosea. Lawi kitukuu wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa hajamzaa Isaka. Isaka hajamzaa Yakobo. Yakobo hajamzaa Lawi. Tuko pamoja? Lakini hii chembe chembe ya Lawi ilikuwa ndani ya Yakobo. Yakobo ndani ya Isaka. Isaka ndani ya Ibrahimu. Ibrahimu hapa hajawa na mtoto bado. Anasubiri. Akakutana na Melkizedeki, akampa fungu. Biblia inasema Lawi akiwa viunoni mwa Ibrahimu alimpa Melkizedeki fungu la 10. Tusome. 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 Waebrania 7. Sio tena, sio alimpa kwa uwezekano, alimpa. Kwani nguvu zinazofanya hivi mpaka hisia zote za mwili zinampa Melkizedeki, sina damu ya Lawi iko ndani. Ebrania 7, mpendwa, Ebrania 7. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Ebrania 7:9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10 kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa hiyo Lawi alitoa fungu la 10 akiwa ndani ya Ibrahimu. Tulishashangilia wokovu tukiwa ndani ya Mungu. Kabla hata dunia haijawekwa, tulishawahi kuwepo tukiwa kwenye ulimwengu wa roho, tukiwa na macho vizuri, tukiwa na ufunuo halisi, tukiwa tunashangaa, tunajua wokovu ni nini. Amen. Lakini maisha yalipoendelea mbele, naona tumekuja tukawa vipofu. Wakati ujumbe unakuja, haleluya, na mafunuo yanakuja, ndipo kuna kitu kinatukumbusha tulishawahi kuwepo. Hebu nikupe kitu fulani kwa experience. Hujawahi kwenda mahali fulani afu unaona kama vile mazingira yamejirudia. Afu unaanza kutafuta, hivi hapa mbona kama nishawahi hivi ilikuwaga wapi? Afu akili inashindwa kufikia. Lakini unaona mazingira hata hujui nini. Sasa hivi ni kitu gani? Mtu mmoja anaendesha gari, kagonga mtu, kabiringika hewani chini, kaenda kusimamisha gari pembeni, anaogopa kwenda kutafuta maiti, haioni. Tafuta tafuta, hata damu hata nini hakuna. Kuja kupeleleza, ulishawahi kuwa na mtu hapa aligongwaga na gari kabiringika hivyo, afu imejirudia kwenye ulimwengu mwingine, tukio linajirudia. Sasa, na hiyo ni nabii ndiye amesema. Hiyo ni nabii ndiye amesema kwamba mtu aligonga, mtu anaona mgonga kabisa, kabiringika na hewana kaanguka kule, kushuka haoni mtu. Sasa jamani, nimegonga mtu hapa, hivi ni nini? Sasa kuja kufika, kuja kuna akapata watu sasa, hapa kuna mtu aligongwaga karuka kabiringika hivi. Ni mambo ya ajabu. Kuna vitu vingine Mungu anashuhudiaga vingine tukisema tuongee ni vya kilindi sana. Kuna mtu fulani alishawahi kumchoma na mkuki tumboni siku za vita. Anakuja anazaliwa mjukuu wake, ana kovu pale pale walimchomaga babu yake. Kovu pale pale. Pale pale. Na walimzika mzee akiwa na kovu la mkuki hapa. Mtoto akaja kazaliwa ana kovu vile vile. Si kwamba alikuwa ndani yake, lakini Mungu alikuwa anasimulia kwamba hivi vitu damu na damu ni mtu yule yule. Hebu nikwambie, hivi nikikwambia wewe ni Adamu yule yule aliyekuwa pamoja na Mungu, utakata? Adamu yeye mwenyewe ndiye alijizaa akawa watu. Mpaka leo sisi ndio Adamu yule yule. Aishazaliwa mwingi.
Ni yule yule amezaliwa mwingi. Kwani Yusufu si ni ndugu Dickson? Huyu Dickson yeye mbegu yake ikawa Yusufu. Kwa hiyo ni Dickson mtoto. Ni yeye mwenyewe anajiona ndio huyo. Mimi ni Stani, mimi ni Petro, mimi mwenyewe. Wewe wa kiume, wewe ndio umebeba watu. Kwa unawapitisha kwenye tuta ambalo linaitwa mwanamke, mayai, na basi ni tuta la kuoteshea. Lakini mwenye watoto ni baba. Ndio maana watoto wanaitwa jina lako, hawaitwi jina la mama. Maana mama hana mbegu. Mama anatuta pa kuoteshea mbegu. Hebu niongee lugha hili mnielewe. Mama anatuta. Una mbegu Chinese mkononi au mbegu za nini? Za bamia au za nini? Inabidi upate tuta. Maana bila hivyo hazitaota. Kwa hiyo unapata tuta, unatengeneza vizuri, ndio unasia hizo mbegu. Alafu unamwagia maji ndio zinaota. Kwa hiyo Mungu ndivyo alishaumba. Wa kiume ndiye ana mbegu. Nabii amesema hivyo. Ana hemoglobin za damu. Alafu hizo hemoglobin za damu ndio uzazi. Ndio mtu. Kwa hiyo anaweza kusema hivi, ulipokuwa ndani ya baba, nilipokuwa ndani ya baba na yeyote yule, ulipokuwa ndani ya baba yako na watoto wengine mkiwa ndani, kuna siku huyo mtu aliyewabeba mkamwambia tutafutie mama. Na nimehubiri hapa mara nyingi mnielewe ili mgundue naongea nini cha kiroho. Kama watoto hawataki mama yao huowi. Nyewe vijana mnafahamu? Kama watoto hawataki mama huowi. Watoto ndio wanatakaga mama ili watoke, wapate kuja duniani ili wafanye ushirika na baba yao. Na mwanaume yeyote asiye na watoto haoagi, maana watoto ndio wanatakaga mama yao. Hilo la kilindi sana mlipokee, hilo la kilindi sana mlipokee. Watoto wanataka mama, na watoto ndio wanatumaga mama, tutafutie baba, tutafutie mama. Kwa sababu nini? Mwili wote uko na mdi kupata mke kwa ajili ya watoto. Na ni Mungu ameweka maumbile hayo yajitangaze yenyewe. Huna namna ya kuyazuia, kwa sababu yabidi watu waje. Na watu wale wameandikwa kwenye maandiko, mili roho zao ziko kwenye unabii na mili yao yabidi ije. Kwa hiyo sisi tunasafiri laini hizi mbili. Laini moja ni kwa babu wa babu wa babu wa babu wa babu. Laini ya pili nabii kutoka nabii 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 nabii. Kwa hiyo tumesafiri laini mbili. Amen. Huku neno la Malaki 4 limekuja, Branham anaihubiri, huku mili inatafutana ipate kuvaa, haleluya, ipate kuchukua hiyo mbegu. Kwa ilibidi kwa vyovyote mwili wako uje ili mbegu ile ije, ili nabii anapohubiri hiyo mbegu ndani yako iseme huyo ni mimi. Sasa nikwambie, kwani wewe kwa Mungu umetoka lini? Hivi ndio namalizia ujumbe. Ulitoka lini kwa Mungu? Ni jana. Umri wako ndio miaka mlioachana na Mungu. Ni juzi tu. Ni juzi tu. Uhai ulioko ndani yako ambao ni chembe hai iliyochaguliwa ilikuwa ndani ya nguzo ya moto. Umehubiri kwenye visiwa vya huko Marekani ukiwa sehemu ya nguzo ya moto. Ujumbe tunarudia kuhubiri. Ulikuwa sehemu ya nguzo, ulikuwa bado hujawa mwanadamu duniani. Ndipo muda ulipofika Mungu akajua hii chembe kule itakuwa Mwafrika. Haleluya. Kamtafuta baba na mama, wakaleta mwili, hiyo mbegu ikaingia ili ujumbe kuhubiria itikie amina. Kwa wewe ni wa ujumbe huu. Unasema nisomee hii hapa. Hii hapa nakusomea kwa nabii. Ndio hii. Ushirika, ujumbe wa ushirika mwaka 65 mwezi wa 12 tarehe 12 aya 45. Branham anasema, nilikuwa nikisema hili nikinena kwa niaba yangu mwenyewe, kama ungalisema William Branham vema, miaka 40 iliyopita yule William Branham huyu huyu usiku huu, na mtu fulani nyuma kule angesema yeye alikuwa mlagai kweli kweli. Waona, kwa sababu nilizaliwa na Charles na Ella Branham. Katika asili yao nilikuwa mwenye dhambi, Nikaja ulimwenguni muongo, na tabia zote za ulimwengu zilikaa ndani yangu. Bali humo ndani pia kulikuwa na asili nyingine, waona, iliyochaguliwa tangu awali, iliwekwa mle na Mungu katika mwili huu. Waona, asili mbili mle ndani. Hey. Sikiza 46. Vema, nilishughulikia moja. Kwa hiyo nina asili mteule yote na asili hizi. Kwa kwanza tukija duniani tunashughulikia ndio hii inasoma. Najiunga na siasa, najiunga na dini hii ya nje. Ni uongo, ni ya uongo, ni jizi, na tabia zote za dunia, ni mhuni, malaya, mjambazi, vyovyote vile. Tabia hizi umepata kwenye huo ukoo ulikozaliwa. Lakini kule ndani kuna asili nyingine, yenyewe ni mtu wa mbinguni. Afu inamtakaga Mungu muda wote. Ona, mpate mtu mlevi, mzinzi, vyovyote vile. Zile hali zikimwacha unaona nalia. Sasa hivi nitaacha hili mpaka lini? Kinacholiaga ni kule ndani. Hata wamemkamata ni mwizi, pepo zimemwacha. Sasa hivi ni kwa nini nitaacha kuiba mpaka lini? Mchungaji, mimi mwenyewe nataka niache kuiba. Niombe, namtaka Mungu. Sitaki kuiba kule ndani. Isiyo ya Mungu iko hivi. Tangu asili ukisema kuna Mungu inajua hakuna. Afu ikijiunga tadini nasema ngoja tudanganyane. Hakuna cha Mungu wala ni dunia yenyewe inakuwaga hivi hivi. Hiyo ndani haina choo ya Mungu. Hata uko dhambini kuna kitu kinamwogopa Mungu. Unaweza kukuta mtu yuko kwenye baa na jambazi nini, ukianza mambo ya Mungu anasema tutaniane vyote, lakini kuhusu Mungu sitaki utani. Unaona yenyewe inaheshimu, na huyu mtu mbele huwa anaokoka. Hey, iko hivyo. Ya Mungu ni ya Mungu, hata uko dhambini ya Mungu ni ya Mungu. Ni kule chini kuna asili nyingine. Mwanzo unashughulikia hii moja, hii ya dunia iliyozaliwa na baba na mama, lakini kule ndani una asili nyingine. Sikiliza vema, nishughulikia moja tu. Na ilipokuwa nilipaza sauti kama mtoto mchanga, punde si punde nikawa mwongo, nikawa chochote ambacho ni chenye dhambi, kwa sababu nilikuzwa hivyo. Basi ndani mle mlikuwepo chembe ndogo ya uzima wakati huo wote. Ilikuwa nini? Kulikuwepo William Branham mwingine, mwaona, doa dogo la uzima wa milele mle, kutoka katika chembe chembe hai za Mungu. Neno la Mungu liliwekwa mle ndani. Kila mmoja wenu anaweza kuwazia mambo kama hayo. Mwaona, lilikuwa likitenda kazi. Basi ndipo siku moja nilipokuwa nikitembea, hiyo sauti ikasema, usivute sigara kamwe, usinywe pombe na kadhalika. Na hao vijana wote na kadhalika wakakoma. Waona, kulikuwa na kitu kilichokuwa kikitenda kazi. Walakini mara nilitazama juu na kusema, mimi si mwana wa Charles na Ella Branham. Kuna kitu kinachoniita kama tai wangu. Mimi si kuku. Kuna kitu fulani maskini kule ng'ambo mahali fulani. E Yehova uliye mkuu, hata uwe nani, nifungulie, nataka kuja nyumbani. Mna kitu fulani ndani yangu kinachoita. Kisha nikazaliwa mara ya pili. Huo uzima mdogo ulikuwa mle. Uhai wa maji ukamwagiliwa humo, kisha ukaanza kukua. Naam, hayo maisha ya kale yalisamehewa, yakawekwa kwenye bahari ya usahaulifu wa Mungu, yasije yakakumbukwa dhidi yangu tena. Mwaona, sasa tumekwisha kuhesabiwa haki, kana kwamba hatukutenda dhambi kamwe mbele za Mungu. Mungu awabariki. Mego kidogo ya mkutano huo. Pokeeni wapenzi wa Bwana, ya kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana. Wewe ni Bartimayo. Leo Mungu amekupa kuona. Unaona yale wengine hawaoni. Na kuona ni ufahamu. Unauelewa tofauti na wengine. Kuna kitu ndani yako kina ufahamu sana. Kinaelewa madhehebu ni nini, kinaelewa dunia hii ni nini, na umeshafahamu wewe sio wa hapa. Wewe ni wa mbinguni. Ila ulipotezwa na kawaida za dunia, lakini ujumbe umekuja na kukufuata.
Mungu na akubariki dada yangu na ndugu yangu. Yeyote uliyeko hapa ambaye moyoni mwako kuna kiu ya Mungu, kumbuka kinachomwonea kiu ni mbegu ya Mungu ndani yako. La sivyo usingependa mambo ya Mungu. Kwa nini uko hapa ibadani na kwa nini unampenda Mungu? Kwa sababu wewe ni sehemu ya Mungu. Na jina lako ni jina la baba yako. Wewe ni neno la Mungu. Huna jina lako mwenyewe, wewe una chanzo. Baba yako ni neno na wewe ni neno, ni sehemu ya neno. Mungu na wabariki. Simameni tumshukuru Bwana Yesu Kristo. Muda wangu umeisha. Amen. Amen. Mwampenda, inamisha kichwa chako na moyo wako.